Wapendwa katika Kristo, katika kitabu cha Katekismu ya Kanisa Katoliki tunasoma kwenye namba ya kwanza kuwa Mungu amemuumba mwanadamu kusudi aje kushiriki naye katika maisha ya heri. Na ili iwe hivyo, inabidi mwanadamu amtafute Mungu, amjue na ampende. Na kwa namna hiyo atakuwa katika safari ambayo mwisho wake ni kumuunganisha na Mungu katika utukufu wake, na ndiyo hayo maisha ya heri. Ndugu zangu katika Kristo, sherehe tunaadhimisha leo ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho ni sherehe inayomuonesha mtu ambaye alitambua malengo ya Mungu ya kutuumba na hivyo akaanza kuifanya hiyo safari ya kumjua, kumpenda, na mwisho wa safari yake ndio huo tunaosherehekea leo wa Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni huko kwenye nafasi iliyotayarishwa na Mungu kama mwandishi wa Ufunuo wa Yohana anavyoliweka. Huko alikoenda kushiriki katika utukufu wa mwanaye na utukufu wa Mungu wake. Ni sherehe inayotualika nasi tuwe watu wa safari na watakaofanya safari yenye kutupeleka kwenye furaha isiyo na mwisho, yaani kwenye utukufu, huko aliko mama yetu Maria tunayemshangilia leo. Na hayo yote tuyafanye tukiiga mfano wake huyo mama yetu Bikira Maria. Mama Bikira Maria amekuwa ni mtu wa safari. Kwa kweli leo naongelea safari, siongelei kitu cha pekee, ni safari tangu mwanzo mpaka mwisho. Lakini hiyo safari nayoongelea leo ni safari ambayo inatokana na hicho alichokifanya mama yetu Bikira Maria, ambaye wengi walifikiri kwamba ni mkimya, ni mtu ambaye amebaki tu kupokea, ni mtu ambaye hakuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini alikuwa nayo. Hilo la safari unaweza ukalipata kwenye sehemu nyingi sana ya maandiko matakatifu. Lakini safari zake zilikuwa ni safari zenye malengo mahususi zilizoanza mara tu baada ya kuwa amepashwa habari kuwa atakuwa mama wa Mungu. Katika sehemu ya Injili ya Luka tuliyoisikia leo, tunaambiwa kuwa Mama Maria aliondoka akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti aliyekuwa binamu yake. Katika safari hii inaonekana wazi kile alichokifanya Bikira Maria cha kumletea furaha ya pekee huyo binamu yake Elizabeti, ambaye hakujizuia bali akayasema yenye furaha aliyokuwa nayo moyoni na aliyoona yanafanyika na yatafanyika kwake huyo Mama Maria. Bikira Maria naye pamoja na kupeleka furaha kwa binamu yake, alifanya safari ya kimisionari akimtukuza Mungu kwa mema mengi aliyomtendea na akionyesha imani yake kwa hilo ambalo alikuwa amelipokea kutoka kwa malaika huyo Gabriel aliyempasha habari kwamba atakuja kuwa mama wa Mungu. Kumbe akaanza kumwimbia akionyesha hiyo imani ya pekee katika Mungu huyo muumba wake ambaye alikuwa anamtayarisha kwa hilo la pekee alilokuja kulifanya baadaye. Kumbe akamtukuza Mungu kwa mema mengi aliyomtendea, akimwimbia wimbo huo wa kumshangilia, wimbo wa Magnificat. Mama Maria kwa hayo aliyofanya hapa, twaweza kumuita misionari wa kwanza.
anayesafiri kupeleka Injili na habari njema, na kweli ni yeye aliyemleta na kumpeleka Kristo ulimwenguni habari njema, akianzia hapo kwa binamu yake aliyempokea akiwa bado tumboni mwa Maria. Habari njema ilikuwa bado tumboni, lakini ikaleta furaha kwa huyo binamu yake, na baadaye itakuwa ni kwa ulimwengu mzima. Baada ya safari hii ya kwanza, Mama Maria amezifanya safari nyingi, na hakika amekuwa ni mama wa safari. Kumbukeni safari ambayo haikuwa rahisi aliyoifanya akielekea Bethlehem alipokuwa na mimba ya mtoto Yesu. Baadaye atalazimika pamoja na Yosefu, safari nyingine hiyo, kukimbilia Misri wakati Herode anatafuta kumuua mtoto Yesu. Nayo pia ni safari ambayo haikuwa rahisi. Tutamsikia tena akifanya safari ya kwenda Yerusalemu ambako mtoto Yesu alipotelea, na watalazimika kufanya safari ya kumtafuta wampate, na baadaye wafanye safari tena kutoka Yerusalemu kurudi nyumbani Nazareti. Ziko safari nyingine nyingi ambazo twaweza kufikiria zilizofanywa na Mama Maria, lakini hatuwezi kusahau ile safari iliyokuwa ngumu aliyoifanya na mwanaye akielekea Kalvari, alikoshuhudia kutundikwa kwake Yesu msalabani na akashuhudia vile vile kifo chake. Ndugu zangu, kama nilivyosema huko mwanzo, leo tunasherehekea safari yake ya mwisho ambayo kwetu inatupa furaha na kutualika kumpa shukurani Mwenyezi Mungu aliyemtazama kwa huruma mtumishi wake mdogo ambaye sisi sote tunamuita Mbarikiwa, tukitafuta kuiga mfano wake wa kutaka nasi tuzifanye safari mahususi zitakazotuweka kwenye nafasi nzuri na ya pekee kama hiyo ya mama yetu Bikira Maria. Mama yetu Bikira Maria kwa kupalizwa mbinguni ameuacha ulimwengu, lakini hajaondoka ulimwenguni. Ni kwa sababu hiyo leo tumekuja hapa, hajaondoka ulimwenguni. Kama mama yetu na mwombezi wetu, Mama Maria bado anabaki akiwa karibu nasi wote, kama Mama Maria alivyokuwa tu wasafiri, na tunakwenda kwenye sehemu mbalimbali tusizozijua na tusizozifahamu. Inawezekana kabisa tukapotea na kuikosa njia sahihi ya kufuata katika maisha yetu ya imani na kimaadili. Kumbe tunaalikwa tumtafute Mama Maria, tukimwomba atuongoze na kutusaidia kuiona njia. Njia ni ndefu na safari si rahisi kupitia kwenye bonde hili lenye machozi ulimwengu huu. Kama tunavyosali daima kwenye sala Salamu Malkia, Mama mwenye huruma, hatuna budi kumbe kumgeukia huyu mama aliyejaa neema, tukimsia tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu, tukijua kwa sote tuko wasafiri na bado mwendo ni mrefu. Nasi leo tuliosafiri tukafanya hii hija, tumshukuru Mwenyezi Mungu leo aliyotufikisha hapa Kategile, ambako kama simulizi za historia zinavyotueleza, waseminari kwa kusali rozari mbele ya sanamu ya Bikira Maria wakimuomba Mwenyezi Mungu afanikishe kupatikana kwa padre aliyekuwa amepotea porini. Padri huyo alionekana siku ya tatu baada ya kuletwa na watu wa Rina Asali mpaka kwenye mazingira haya hapa tulipo akiwa hai. Na hili lilitokea Baada ya kuwa mlezi wa seminari, aliwaalika waseminari waliokuwa hapa kuanza kusali rozari mbele ya sanamu ya Bikira Maria. Bila shaka ni ile sanamu ambayo iko kule juu. Kumbe akawaalika wasali rozari hiyo mbele ya sanamu hiyo, wakiwa wamejiwekea nia kwamba kama angelipatikana huyo padre akiwa hai au amekufa, basi muda huo huo wangepandisha hiyo sanamu iliyo hapo, ikiwa ni kuonesha shukrani zao kwa Mwenyezi Mungu, pia maombezi ya Mama Maria, na kwamba iwe ni alama iliyo juu na yenye kuonekana katika kama dira kwa mtu yeyote ambaye angepotelea porini. Kwa kuitazama sanamu hii angeweza kurudi hapa na hivyo kutopotea. Nguvu ya Mama Maria na Mwenyezi Mungu. Bila shaka wazee wa hapa wanaweza wakasimulia zaidi ni kitu gani kilitokea kwetu sisi. Hija hii tuliyoifanya leo na simulizi hili ambalo nimejaribu kuwashirikisha litukumbushe kuwa nasi katika safari zetu tunakuwa tukipotea na kufuata njia za shetani ambazo zaweza kutukosesha hiyo safari ya mwisho ya kwenda kukutana na mama yetu katika maisha ya umilele. Katika utukufu wa Pasaka tutakaopata baada ya kuwa tumefuata hiyo njia ya Eva mpya aliyeifuata njia ya mwanaye Yesu Kristo ambaye ni Adamu mpya, na daima tukijua kuwa ni kwa neema ya Mungu kama ilivyo kwa Mama Maria na kwa maombezi yake tutaweza kufika. Naomba basi sasa tusali wote. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.